Tusinyamaze jameni, anataka tunene, anataka tumuombe, anataka tuzidi na kumtafuta.
Just be still and
Siku hii ya leo twaja tena kwenyu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu wa kuweza kusimama mbele zenu, mbele za watu wake, popote mlipo na popote mnaposikiliza ujumbe huu. Na ni fursa kubwa kutoka kwa Mungu, ni heshima kubwa sana Bwana kuniruhusu kuleta neno lake na kunichagua kama chombo chake na kama mtumishi wake kuweza kuleta yale ambayo ni yake. Neno la Mungu mara mingi mimi husema kwamba linatusaidia, linabeba uwezo wa kimungu, linabeba nguvu za kimungu na hata ufahamu wa kimungu, na moto linapenya kabisa, halizuiliki, halipingiki, na likija ndani ya roho zetu na mioyo yetu, neno lake halituachi bure. Kuna mambo litatimiza ndani ya mioyo yetu, ndani ya fikra zetu, ndani ya maisha yetu, katika ndoa zetu, katika jamii zetu, katika maisha haya. Neno la Mungu lina deposit ama linaachilia uwezo na nguvu na uhai na uzima na uponyaji wa Mungu katika maisha ya kila mwanadamu ambaye anasikiliza. Ni ya muhimu kulisikiliza na kupa neno la Bwana nafasi na ili likaweze kuanguka ndani ya moyo wako. Hizi ni siku ambazo zimekuwa zimejaa na janga, zimekuwa zimejaa na shida mbalimbali. Tukiwa wanadamu tunajikuta na majanga mbalimbali, corona ama COVID-19, na sio tu hiyo, COVID imeaffect uchumi, na sio tu Kenya bali mataifa yote ya ulimwengu. Ulimwengu kila mahali watu wanateta, watu wanalia ya kwamba hakuna chakula cha kutosha, kazi hamna. Watu wengi wamefutwa kazi, mamilioni ya watu wamefutwa kazi. Na vile vile magonjwa yamekuwa mengi, na watu wameshindwa na kulipa nyumba zao, wameshindwa na kulipa karo za shule, wameshindwa na kununua mavazi, wameshindwa na mambo mengi. Na huu nataka kueleza kwamba sio mwisho wa maisha haya. La, tunahitajika kuvumilia tu kidogo tu, na naamini Mungu atatupatia breakthrough katika jambo hili, ya kwamba siku moja tutaangalia nyuma na kuona ya kwamba corona imeisha, haimo tena duniani na maisha yamerudi kama kawaida. Yamkini ya kwamba tuweze kuvumilia na kumtazamia Mungu. Usikubali kuzorota pale peke yako, usikubali kuoza pale peke yako, usikubali kuangamia, shetani akuangamize pale peke yako. La, kuna Mungu ambaye anatusikia tunapomuita, tunapolilia jina lake. Yeye, Biblia inasema macho yake ni juu ya wenye haki na masikio yake yatega kusikia kilio chao. Usikubali, usikubali kabisa kuangamia. Mapenzi ya shetani kukuangamiza sasa, na ikiwezekana akusombe akupeleke mbinguni kabla watu wako, wakati wako. Na wale hawajaokoka angalipenda kuwaua kabla hawajaokoka wapelekwe jehanamu. Lakini Mungu anataka tujue ukweli, kwa maana maandiko yasema kwamba nanyi mtajua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Nanyi mtajua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Ni ya muhimu sana kujua ukweli, kwa maana ukweli ndio unatuweka huru. Ukweli wa neno la Mungu. Kama huna ukweli utaangamia ama utaishi maisha ya kilio. Nataka tuangalie katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia 14. Tuanze tu ubeti wa kwanza, ni parefu kiasi mpaka 9, na naomba tuwe mvumilivu tunaposoma. Na ilikuwa ni wakati kulikuwa na janga katika Israeli ama katika Juda, kulikuwa na janga la njaa, kulikuwa ni majira ya ukame, na watu wa Mungu walikuwa na shida nyingi sana. Lakini nashukuru kulikuwa na nabii Yeremia Ambaye alikuwa nabii wa Mungu, nabii wa kweli, hata kama kulikuwa na wengine wa uongo ambao walikuwa wanawapotosha Waisraeli, lakini kulikuwa na nabii wa kweli Yeremia. Na hata siku ya leo jameni, hata kama kumejaa na manabii wengi wa uongo, lakini kuna manabii wa kweli wa Mungu. Kuna manabii ambao kazi yao ni kutoa unabii wa mambo mazuri mazuri peke yake, na hata mambo si mazuri hawaelezi ukweli nini kinatendeka. Nabii mzuri na wa kweli ni mwenye analeta moyo wa Mungu kwa watu wa Mungu. Biblia inasema, na kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba usikubali kuangamia pale peke yako. Usikubali, usikubali, usikubali kuangamia hapa peke yako. Amen. Inuka na utende yale ambayo Mungu anataka utende. Ufanye yale Mungu anataka ufanye. You respond the way God wants you to respond to this need and this great problem. Na utaona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Hebu tusome Yeremia 14 mstari wa kwanza kuendelea. Nasema kwamba neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Hakukuwa na mvua. Yuda huomboleza na malango yake yamelegea. Wameketi chini, wamevaa kaniki, na kilio cha Yerusalemu kimepaa juu. Wamevaa kaniki, zile nguo nyeusi wajifunika wakati wa maombolezo. Wakati Mwisraeli anaomboleza, amekutwa na shida, ni tabia yao kuvaa, kufunika kichwa chao, kwa maana hawana ule ujasiri, hawana ule uhakika tena, kwa sababu wamezingirwa na janga ama na shida ama na taabu ambayo kwa kweli haiondoki haraka, na ndio wanajifunika vichwa vyao ili waweze kuomboleza, ama kama ishara ya kwamba wanaomboleza. Watu wote wajue wanaomboleza, na hata Mungu anapowatazama ajue wanaomboleza, watu wake wanaomboleza. Ilikuwa ni wakati wa ukame, hakuna mvua, na wakuu wao, mstari wa 3, huwatuma watoto wao kwenye maji, nao fika visimani wasione maji, urudi na vyombo vyao ni tupu. Wametahayarika na kufadhaika na kuvifunika vichwa vyao. Yes, yaani watoto wametumwa wakatafute maji, lakini hamna maji. Wametembea katika ukame, katika jua kali. Na mnajua nchi ya Israeli ni mahali ambapo kama jangwa, milima na mawe na mahali pakavu, na watoto hawapati maji. Wacha tu maji ya kuteka kupeleka nyumbani, mpaka yao ya kunywa katika hali ya ukame huo. Kwa hivyo wanaporejea nyumbani, wanarejea wamefadhaika, wametahayarika, wamefunika vichwa vyao kwa kuomboleza. Mstari wa 4, kwa sababu ya nchi iliyopasuka, kwa kuwa mvua haikunyesha katika nchi, wenye kulima wametahayarika na kuvifunika vichwa vyao. Hey, wenye kulima, mpaka wakulima wametahayarika, wanapoteza matumaini, kwa sababu Waisraeli sana sana ni wakulima. Matunda mazuri, kila kitu kizuri cha kilimo chatoka mahali pale. Na sasa wametahayarika kwa sababu hakika kuna ukame. Ile hali wako katika yake ni hali ambayo haina matumaini. Haina matumaini. Kwa maana haijulikani ukame utakatika lini ama utaisha lini. Mstari wa 5. Naam, kulungu naye uwandani amezaa, akamwacha mwanawe kwa kuwa hapana majani. Hata wale swara wale wadogo wamezaa majira yale ya ukame, na anazaa mtoto anamwacha, kwa maana hajui afanya nini. Huyu mama hawezi kubali kunyonywa, kwa maana akinyonywa sana atakufa, na mtoto bado atakufa. Mamake akishakufa naye atakufa, kwa maana hakuna malisho, ni ukame, hakuna maji, ni hali ambayo ni hopelessness.
Ni hopeless situation. Na punda mwitu husimama juu ya vilele vya milima, hutuetea pumzi kama mbwa mwitu. Macho yao hayaoni sawasawa, kwa kuwa hapana maji. Hata punda wale wa mwituni nao wanapoteza matumaini, hata macho yao hawaoni, kwa maana hakuna maji. Ni hali ambayo walijikuta ngumu ngumu, hakuna wa kugeukia kuume ama kushoto, hakuna jambo la kufanya, kwa maana hamna maji, ni ukame, ni vumbi tumejaa kila mahali, hamna chakula, mifugo inakufa, mimea inakauka, hakuna matumaini. Na hivyo ndivyo tunajikuta hata nasi wakati huu wa janga la korona, na sio tu wakati wa korona, wakati umesongwa na mambo mbalimbali, unajikuta katika hali ya kutatanisha, ya kwamba usipoinuka mle ndani na ukamtumainia Mungu beyond, zaidi ya vile mwanadamu wa kawaida angemtumainia Mungu, jameni, hapana matumaini. Kuna wakati tunajikuta katika hali hizo, watu wamekufa, watu wenyu wamekufa, kushoto kuume wamekufa, watoto wameachwa bila wazazi, biashara zimefungwa, hakuna mtu anakuja kununua kwa sababu hakuna mtu ana pesa. Shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, hakuna chakula cha kuwalisha. Yaani watu wamefutwa kazi, makampuni hayawezi kuendelea, viwanda haviwezi kuendelea kwa sababu wana scale down, kwa sababu vitu haviendi, mali haiendi ipasavyo. Ama umejikuta katika hali ya kusongwa na magonjwa, mwili umekusonga, na hakuna kitu kibaya kama kugonjeka, kwa maana ugonjwa unapokukuta hauko nje ya mwili, ugonjwa uko ndani ya mwili, na hiyo ndiyo hema ambayo unaishi ndani yake. Unakaa ndani ya mwili, unaishi ndani ya mwili ambao ni mgonjwa. Kichwa cha uma, mle ndani kuna viungo vinauma, hakuna kitu kinaenda vizuri. Matumaini hauna, matumaini hauna. Unajikuta kama Yuda vile walikuwa siku ile. Lakini tunapotazama kuanzia mstari wa 7, wa 8 na wa 9, tunaona nabii wa Mungu Yeremia. Yeremia katika hali ile ya kuzorota, katika hali ile ya kusongwa na kusongwa na shida na mateso, tunaona Yeremia akimwaga kilio chake kwa Mungu. Hanyamazi. Mungu hataki tunyamaze jameni, anataka tunene, anataka tumuombe, anataka tuzidi na kumtafuta. Hata kapumzi yako kamebaki kadogo, kasauti yako kamebaki kadogo, anataka tukatumie kumtafuta, kumlilia, kumwaga frustration yetu kwake, kwa maana hakuna mwingine ambaye atatusaidia ila ni yeye peke yake. Hakuna mwingine Israeli walingoja ila Jehova. Nasi jameni, hakuna mwingine tunangoja ila Bwana Yesu Kristo. Glory be to God. Huyo peke yake ndiye tumaini letu. Huyo peke yake ndiye suluhisho letu. Huyo peke yake ndiyo tiba letu. Kwa maana ni Mungu anayesikia maombi.